Yes, ukishakuwa mkubwa utagundua ya kwamba hekima itakulinda, maarifa itakuongoza na busara itakutunza. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga hizi za kimataifa, basi itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo na Golisin MURO wa kumwita Engine, sasa hivi amebatizwa jina jipya na muita kocha. Eh bwana kocha, mambo yanakwenda
Kocha yuko vizuri, anaendelea kuchakata na kupepeta, na kwa sababu games zikichezwa ndipo ambapo na sisi tuna apply yale maarifa yetu, walimu wenzetu wanachokifanya, amefanikiwa wapi, amefeli wapi, na eneo gani ambayo ilikuwa hawezi kufika hata angefanya nini, kwa sababu tunaambiwa makocha wote wanapita kwenye kozi,
eh, ndio ndio, mm, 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 mm. Moja.
wanapishana tu kwenye kumiliki wachezaji wenye quality. Kwa hiyo kocha akija Simba au Yanga atakuwa na quality ya wachezaji.
Mm, mm. Ndio
Akienda hizi timu za viwango vya kati utaona ana maarifa makubwa, lakini wachezaji wake wataishia kwenye asilimia
ndio. Kocha Matola leo umeuona mchezo wake dhidi ya Mbeya City. Wanasema kocha Matola ameshaipata password ya Simba. Tunaanzia hapo.
fulani. Kwa sababu tunapozungumza kuhusiana na mabadiliko kwenye benchi la ufundi, hivyo unajua Simba msimu huu ishaongozwa na makocha tofauti tofauti wanne, na kwenye mchezo wa ligi kuu hata michezo mitano haijafika.
Eh, ndio ndio, mm,
Ndio kwanza leo wamecheza mchezo wao wa nne, au sio?
ndio, mm,
Kwa unaweza ukaona ukianza na mwalimu mwenyewe Fadlu, au sio?
mm,
Baadaye kuna wakati timu akapewa Hemedi Morocco mechi moja, baadaye timu ikatua kwa Matola, mara ikatua kwa Pantev, imegeuka kwa Matola tena.
mm,
Kwa hiyo ni hawa makocha wanne ambao wamesimama na timu, na kila mmoja alikuwa na priorities, vipaumbele vyake. Kila mmoja alikuwa ana malengo tofauti, ila muda, wakati na nafasi ya kuprove alichokuwa amekiandaa ndio ambacho kimetofautisha huyu amefanya kipi katika project yake. At least Pantev alianza kutuonyesha onyesha mwanga wa kile anachokiwaza kuhusu Simba Sport. Lakini Hemedi Morocco alipewa mechi moja tu za preliminary za Champions League. Fadlu ndo amesuka skeleton ya timu ya msimu mzima tangu akiwa pre-season, na alikuwa na timu msimu uliopita wote, au sio?
mm,
Kwa hiyo utaona kwa Matola ni mzoefu kwa sababu tayari ameshakaa kwenye benchi la Simba kwa muda mrefu. Matola huwa sio mtu wa kucomplicate, huwa sio miongoni mwa makocha ambao anataka afanye vitu vingi kwenye timu moja. Anataka kufanya vitu basics, kwamba kama nitakuwa natakiwa kucheza dhidi ya timu ya daraja la Mbeya City, niwe na striker wangu mmoja ambao ni complete, viungo wangu karibia wanne ama watano ambao wanaweza kutengeneza nafasi na timu iflow. Matola na Mgunda hawapishani sana kwenye namna ambavyo wanaipa timu uhuru wa kucheza kwa kuflow, au sio? Unakumbuka Matola akiwa na Lipuli, unakumbuka Matola akiwa na Polisi Tanzania, unakumbuka Matola akiwa na Geita, unakumbuka Matola akiwa na Singida United ambayo ilichukua ubingwa wa Taifa Cup kwa ile michuano ya mikoa.
ndio
Kwa hiyo unaweza ukaona hicho, lakini huyu wa sasa, by the way, mimi binafsi naona alikuwa na kila sababu ya kurudisha imani kwa wanasimba.
ndio ndio
Why? Kwa sababu utaona timu imetoka kupoteza michezo miwili ya kimataifa tena back to back, mchezo dhidi ya Petro Atletico nyumbani, mchezo dhidi ya Stade Malien ugenini, au sio?
ndio ndio
Hii yote ilikuwa inakwenda kuua kabisa imani ya watu wa Simba, hasa kwa ajili ya timu yao. Lakini angalia, ni juzi tu hapa baada ya mchezo dhidi ya Stade Malien, Simba wameachana na meneja wao ambaye anaonekana ndo alikuwa amebeba maono ya kitimu, au sio, ya msimu, kwa maana Dimitar Pantev.
ndio ndio,
Kwa hiyo Matola alipaswa kuanza kurejesha imani ya kushinda.
mm, hakika,
Si kwamba timu haikufunga bao, ilifunga bao dhidi ya Stade Malien, lakini imani ya timu inapaswa kushinda ni kitu kingine ambacho kilipaswa kutengenezeka. Kwa hiyo Matola leo chochote kile ambacho angekifanya, hata angeshinda mabao 10-0, hata angeshinda bao 1-0, alipaswa kurejesha kwanza imani.
mm,
Na ndio maana unaona Simba baada ya kufunga mabao yao mawili ya mwanzo, bao lao la tatu la Mohamed Bajaber lilishangiliwa sana, as if sio wao ambao walikuwa wamesuguana kwenye mkutano mkuu, As if sio wao ambao wamepoteza kwenye mechi mbili za kimataifa. Ni kwa sababu mashabiki huwa wana kile kitu ambacho tumezoea, huwa tunaondoka tunatabasamu. Kwa hata kama wangecheza na Mburahati United kutoka Mburahati pale karibia na Kigogo, au sio? Bado wangetakiwa kuenjoy kwa sababu ni kitu ambacho kinawarejesha kwenye nyakati zao za ushindi. Lakini uzuri tu ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara tumeona kwenye kikosi. Msimu huu tangu umeanza na mabadiliko ya baadhi ya makocha hasa kwa Pantev, wachezaji kama kina Yusuf Kagoma, Joshua Lawa wamekuwa na chungulia chungulia nafasi zao, hawana uhakika wa moja kwa moja wa kuanza kwenye kikosi, bila kumsahau Karaboue Chamou. Lakini leo Karaboue Chamou ameanza na Wilson Nangu, au sio? Unamuona Kagoma kaanza kwenye kikosi, sawa? Joshua Lawa kaanza kwenye kikosi. So ni kitu ambacho mara nyingi kinakuja na effect ya moja kwa moja kocha anapobadilika ama mwalimu anapokuwa ameondoka. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anacheza na ile basic formation ya 4-2-3-1, eneo la kiungo wa kabaji akiwa Kagoma na Alassane Kante, eneo la ushambuliaji ndio utaona kiungo mshambuliaji Ahoua, Morris Abraham na Mpanzu, juu akasimama Soa. Good enough ni kwamba wachezaji walioanza wawili kwenye kikosi wote walifunga mabao. Imani inarejeshwa vipi? Morris Abraham alikosa bao muhimu sana Simba dhidi ya Petro Atletico pale kwa Mkapa. Leo kapata nafasi kafunga, anarejesha imani. Jonathan Sowah alikosa bao dhidi ya Stade Malien kule Mali. Leo amepata nafasi amefunga, inamrejeshia imani. Lakini Mohamed Bajaber ambaye hakucheza mchezo wowote wa kimashindano kwa Simba amepewa nafasi, touch yake ya kwanza amefunga bao. Sasa hicho ndicho mara nyingi pia kinapaswa kurejeshwa kama imani. Inaweza kuwa mechi za kimataifa timu imeanzia mguu mbaya, lakini mechi za ndani ambazo zinapaswa kukurudisha kule kwenye mechi za kimataifa, sababu ili urudi kwenye Champions League lazima uwe kwenye nafasi hizi mbili za juu. Unarudije? Lazima uzipiganie ndani ya ligi yako. So wote performance kwao, mechi nne 100%, matokeo ya 100% ya ushindi, alama 12 so far. Ukiangalia wanakwenda pale wakiwa na mabao yao 11. Ni run nzuri kwa wao, hasa wakipiga mahesabu msimu uliopita ilihitajika mechi ya mwisho dhidi ya Young Africans kuamua bingwa anakuwaje. This time unaona wameanza na ramani nzuri bila kujalisha kocha gani. Sasa ni either Simba watamwamini Matola na kuona anaweza kwenda hata na timu kwa msimu mzima, ama wataingia kwenye mchakato kuona mechi za kimataifa wanakwenda vipi.
Matola anatosha kwa namna walivyomuona leo, Matola anatosha.
Matola kwanza, ili kutosha Tuntu, vitu viwili huwa vinatazama: level yako ya elimu kwenye eneo la coaching, namba mbili CV yako na experience. Matola kote amefuzu, ana leseni ya A ya CAF ambayo inamruhusu kukaa kwenye benchi la ufundi la timu yoyote barani Afrika. Namba mbili, ameshavisimamia vilabu vingi sana, japo inaweza ikawa hakuwahi kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini amewahi kukaimu hiyo nafasi mara kwa mara na akaweza kuimudu. Kama wanampa imani, inaweza ikawa ni eneo lingine la kuona aliyewahi kuwa nahodha wao muda mrefu tena wa kimafanikio akiongoza timu kwenye wakati mwingine wa matumaini. Lakini je, uvumilivu huo utakuwepo ama lazima watachungulia tu bwana, hizi timu nne zote za juu zina wageni.
Ndio.
Pale kuna Gamondi Singida, hapa kuna Florent Ibenge Azam, pale kuna Pedro Gonçalves Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kweli tunaenda naye sasa. Kasumba ndio itakayeamua hichi kitu. Kasumba kwamba lazima bwana kocha wetu naye aje na CV, aje na visa na passport. Lakini kama wanampa timu, hebu wafanye trial and error. Bwana kijana wetu umekuwa msaidizi siku nyingi, wakati daraja lako ni kubwa. Sababu hata Pantev akiwepo hapa bado Matola ndo alikuwa na elimu ya juu kuliko Pantev kwenye eneo la kochi.
Ndio.
Peni imani afanye kazi.
Umemwelezea vizuri kabisa kocha Matola, lakini kikosi kilivyo, waambie sasa watazamaji wangu wa JM News TV wasisahau kusubscribe, like, share na comment ili wawe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano haya na watunguli kabisa, ukiwemo wewe Godlisten Muro.
Ya, kama ilivyokuwa Bajaber Mohamed aliyeingia kwa surprise na kufunga bao kwenye tachi yake ya kwanza, basi na wewe inawezekana kwenye video yako ya kwanza tu ya JM News TV Ukaitumia kwenda kusurprise kwenye kijiwe chako cha mabishano kwa madini utakayoyavuna hapa. So far so good. Endelea kusubscribe JM News TV kama unavyoliona bango linasomeka, like na kushare, bila kusahau kucomment. Comment unavyoweza, si tutasoma, tutaendelea kutabasamu. Karibu sana, Waspanyola wanasema bienvenidos. Karibu sana.